Zalisha wastani wa tani 50,000 na kati ya hizo asilimia 93 yote inakwenda nje ya nchi. Sisi tunatumia asilimia 7 tu ya kahawa tunayozalisha. Kwa hiyo maonyesho haya ni mahususi kwa ajili ya kukuza soko la ndani. Yatahusisha mambo mbalimbali ikiwemo utayarishaji wa kahawa, namna bora ya kuonja kahawa, namna ya kuanzisha migahawa na kadhalika.
Kuna kila sababu ya sisi wa Tanzania, wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro na mikoa mingine inayolima kahawa, kuonyesha namna ambavyo tunalifahamu soko hili kuanzia unywaji mpaka utayarishaji wa zao hili.
Inapatikana kwa wingi katika maeneo mbalimbali, ili hatimaye sasa kuhamasisha Watanzania waweze kuonja kahawa ambayo inalimwa hapa hapa nchini na hivyo kukuza lile soko la ndani au la wanywaji wa ndani wa kahawa kuliko ambavyo tumekuwa tukitegemea tu masoko ya nje kama vile China, kama vile Ulaya na Marekani na masoko mengine kama Japani na ambayo yamekuwa yakifanya vizuri sana.
Watu wenye ulemavu mkoani Shinyanga wameitaka serikali kushirikiana na wadau wa afya kuwapa elimu ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko, wakidai kuwa wako hatarini zaidi kutokana na ukosefu wa miundombinu wezeshi katika maeneo ya kutolea huduma za kijamii.
Kama sisi tusiyeona, tunaomba na sisi watupe kipaumbele, watuzungukie wa bwana afya, watupe elimu, maana elimu ndiyo kitu kikubwa. Wakisha tuelimisha na sisi tutajua kwamba tuwe tunapita njia hivi, lakini sasa hivi tunaendaga kichwa kichwa tu. Sijaona hata nyumbani kwangu bwana afya amekuja au bibi afya anakuja kwamba gonjwa la mlipuko wewe mama inatajika hivi. Tunaomba serikali itupe kipaumbele, itutumie na sisi wana afya, wawe wanatuzungukia, watupe namna nani elimu ya kujikinga.
Siku zilizopita zamani ilikuwa shida, kwa mfano magonjwa ya kama kipindupindu na kitu fulani na magonjwa ya aina yake ilikuwa shida sana, kwa kuwa hatukuwa na maji. Serikali labda kuangalia tu wale viongozi wa serikali za mitaa kuangalia usafi wa mazingira tunamoishi, mimi pamoja na wengine hata na wanaoona.
Tuko kwenye hatari zaidi kuliko watu wengine wote, kwa sababu kuchukua watu wasioona ili afikie mahali fulani anahitaji kupapasa au kugusa. Kwa hiyo inapotokea milipuko ya namna hii, wadau wote pamoja na serikali wawe wanaanzia kwetu.
Serikali imesema matumizi ya mifumo ya ukaguzi na matumizi ya TEHAMA katika kutoa huduma za afya ya mimea kwenye vituo vya mipakani kwa mazao yanayoingia na kutoka nje ya nchi yamesaidia kuongeza ukusanyaji wa maduhuri ya serikali.
Zaidi tunalenga vikakae sehemu za mipakani ambako sasa mara nyingi tunakuwa tuna ni nafasi kwa wale wataalamu wetu kuweza kugundua kama kuna visumbufu vyovyote vya kutoka nje ya nchi nyingine viingie nchini au vinavyotoka ndani ya nchi yetu kwenda nje.
Kwa hiyo katika kutekeleza shughuli mbalimbali na katika kuchangia kwenye vipaumbele vya serikali, tukaona kwamba tuje na namna mbalimbali ya kusaidiana na serikali, ikiwa ni kuandaa mafunzo katika maeneo mbalimbali ambayo tumekuwa tukisaidiana sana na wataalamu wa wizara kufanya mafunzo kwa wataalamu wa wizara, lakini vile vile na watu mbalimbali ambao wanaweza kusaidia katika kuimarisha eneo la ufuatiliaji wa visumbufu, magonjwa na kadhalika.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao, Shikabamba itaendelea.